KIA, uwanja wa ndege wa kimataifa ulioko kaskazini mwa Tanzania, wenye umuhimu mkubwa katika kuunganisha safari za kibiashara na utalii baina ya Tanzania na mataifa ya ughaibuni. Miezi miwili iliyopita, huduma kwenye uwanja huo mkongwe zilipungua baada ya ndege kubwa zinazofanya safari zake zikiunganisha Tanzania na mataifa ya Ulaya, Marekani na China kusitisha huduma kutokana na tishio la ugonjwa wa COVID-19. Kaimu mkurugenzi wa KADCO, kampuni inayosimamia uendeshaji wa uwanja huo, Mhandisi Martin Kinyamagoha, amesema tambo zimeanza kupigwa kuhakikisha urejeshwaji wa huduma unazingatia pia tahadhari za kiusalama na afya kwa wageni wote watakaotua kwenye uwanja huo.
Akishafika abiria kutoka kwenye ndege, ambacho tumeplan kufanya kwa sababu watakuwa wamevaa barakoa. Kwa hiyo tutakuwa na chombo maalum kwa ajili ya kukusanya hizo barakoa zote ambazo wamekuja nazo kutoka kwenye ndege. Watazitumbukiza hapo. Baada ya hapo watatakiwa watakase mikono. Wakishatakasa mikono ndio watakuja sasa kupimwa joto. Maafisa uhamiaji wao unakuta kwamba kila wakati lazima ashikie ile passport ya abiria na kuiskani na taratibu za kwao. Kwa hiyo ina maana kwamba kila wakati itabidi akisha baada ya muda fulani lazima atakase mikono na pia watumie gloves.
Wadau muhimu kwenye uwanja huo nao wanazingatia taratibu za kiafya kuwakinga abiria pamoja na takriban watumishi 1000 wanaohudumu kwenye uwanja huo.
Tuna hizo nguo rasmi au tunaita ni full PPE ambazo kuanzia kichwani mpaka miguuni, ambazo tuna seti za kutosha, na inapotokea tunamhisi mtu yote ambaye ana hizo dalili, basi wataalamu huwa wanazivaa hizo. Tunajipanga kwa hilo na tunafanyia mazoezi, kwa sababu zina taratibu zake, jinsi ya kuvaa na jinsi ya kuvua.
Eneo hili ni miongoni mwa maeneo yaliyofanyiwa marekebisho au matengenezo madogo madogo kuhakikisha kwamba yanakuwa na vifaa ambavyo vinasaidia kuepuka maambukizo ya virusi vya Corona. Mimi ni Enos Masanja, AzamNews, Moshi.